Peana salamu. Peana salamu. Amepigiwa simu, ameenda kikazi. Ameenda kikazi. Somo linasema, nataka tu tujifunze kuhusu maombi. Prayer. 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 Ni somo refu sana ambalo tutakuwa tunajifunza tu ikiwezekana kila Jumapili na mpaka tuelewe. Maana ni ombi langu baada ya kujifundisha Sunday moja ikifika alafu Yesu atupe lingine tutakuwa tunafundisha, lakini ombi langu tusame kabisa katika fundisho la maombi, ili najua tukue kabisa, watu waamke katika kuomba, nguvu za Kristo zidhihirike. So nataka uwe mwangalifu. Leo tutakuwa na vifungu vingi vya kuandika, tutakuwa na vifungu vingi, na leo tunataka tu kuweka msingi wa hili somo. Haleluya. Leo ni msingi tu. Tutakapokuwa tukiendelea, tutakuwa tukienda deep ndani kabisa ya neno ya somo hili, na tutajifundisha zaidi Yesu vile atakavyotusaidia na tutabarikiwa. Maana ni ombi langu baada tukimaliza kufundishika katika somo la maombi, at least tunakuwa na zoezi la kuomba, kufanyia kazi kwa kile ambacho tumejifundisha. Nafaa tujue kwamba maombi ni asili. Maombi ni asili ya muamini. Maombi ni asili. Maombi ni asili ya muamini ama mwana wa Mungu. Hiyo ni asili yake. Yaani si jambo la kulazimishwa, si jambo la kusukumwa. Hiyo tu ni asili. Baada ya kuwa umeingia ndani ya Kristo, ni asili yako kuomba. Suala la maombi ni asili ya muamini. So tutakuwa na vipengele vingi, na ndugu utakuwa unanisaidia tu kusoma kwa haraka haraka ili vipengele tu confirm na viandikwe chini. Tusome 2 Timothy chapter 3:16. Tuanze na 2 Timothy chapter 3:16. Nataka tu tusome kwa haraka haraka, maana leo ni kuweka tu msingi wa somo la maombi. So tutakuwa na vipengele vingi.
Sema Timotheo wa pili 3:6. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu
lafaa kwa mafundisho
lafaa kwa mafundisho
na kwa kuwaonya watu makosa yao
na kuwaonya watu makosa yao
na kwa kuwaongoza
na kuwaongoza
na kwa kuwaadibisha katika haki.
ya. Hebu rudia tena.
Nasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa sana kwa mafundisho.
Ya. Aya, hebu underline chini mafundisho. Fika tu hapo. Anasema kila andiko. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Mafundisho manake nini? Mafundisho ni maelekezo ama ni maelezo, yani maelezo. Mafundisho ni maelezo. Mafundisho ni maelezo. Mafundisho ni maelezo. Inasema lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu. Kuwaonya. Maana ya neno kuwaonya, maana ya neno kuwaonya. Maana mtu akisoma kuonya anafikiria ni kwenda kukemea mtu. Haleluya. Alimaanishi hivyo. Maana ya neno kuonya ni ushahidi. Ushahidi ama maongozo. Yaani kupeana mwongozo. Maongozo. Maana hilo neno lililotumika hapo kuonya. Usije ukalisoma alafu ukaenda kuonya watu, kuwakemea. Ni maonyo, yani maongozo. Kuwapa watu maongozo, mwelekeo. Ama ni ushahidi. Yaani unathibitisha mambo fulani katika maisha ya watu. Manake lengo la maandiko ndio tunapata kurekebishana ama kurekebisha. Lengo la maandiko tunapata kurekebisha, yani kurekebishana. Lengo la maandiko ndio tunapata Kurekebisha. Kuna tabia tunazo, tunapoingia katika maandiko tunapata kurekebisha. Discipline. Discipline. Katika maandiko tunapata discipline. Tunapata discipline. Nidhamu. Nataka tupate kufahamu kwamba huwezi assume tu kwamba muamini anajua kuomba. Haleluya. Si swala la kuassume kwamba muamini anajua kuomba. Baada kuwa tunajua muamini, maombi ni asili ya muamini ama mwana wa Mungu ama mwana wa Kristo. Lakini siyo swala la kuassume kwamba anajua kuomba. Kuna mahali Yohana aliwafundisha wanafunzi wake kuomba, si ni kweli? Hebu tusomee Luke chapter 11 1 to 2. Luke chapter 11 1 to 2.
Sema hivi: ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia,
Yeah. Mmoja katika wanafunzi wa Kristo Yesu walimwambia nini?
Bwana, tufundishe sisi kusali
Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana
kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake.
alivyowafundisha wanafunzi wake.
Akawaambia,
Nafikiri utafika tu peke yake. Yeah.
nasema akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila. Oh, nimepita.
Nilikuwa nataka tu usome mpaka tu. Yaani point hapa, tufundishe sisi kama tufundishe kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. So kumbe Yohana aliwafundisha wanafunzi wake, si ni kweli? Yohana aliwafundisha kuomba. Ndio nikasema huwezi assume kwamba muamini anajua kuomba. Yohana pia aliwafundisha. So ni vizuri kuwafundisha waamini wapate kujua maana ya maombi, wapate kuelewa maombi, na itawasaidia kuweza kuishi katika maombi. Wanafunzi wa Yohana na wa Yesu hawakuwa wameokoka kwa maana ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Wanafunzi wa Yohana na wanafunzi wa Yesu Kristo hawakuwa wameokoka kwa maana ya Roho Mtakatifu, hawakuwa wamejazwa Roho Mtakatifu kipindi hiki ambacho Yesu wanamuuliza Yesu kuwafundisha kuomba. Wanafunzi wa Yohana na wanafunzi wa Yesu hawakuwa wameokoka kwa maana ya Roho Mtakatifu. Maana yake ya kwamba walikuwa wamemwamini tu Yesu, lakini kwa kifuli. Maana yake hawakuwa wamempokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapokelewa katika ufufuo wa Kristo. Haleluya. Haleluya. Na wewe unajua kama hujaokoka nini, kama una Roho Mtakatifu wewe unajua wewe hujaokoka bado, si ni kweli? Si kama unajua hiyo. Kama una Roho Mtakatifu hujasaliwa bado, hujasaliwa mara ya pili ama hujasaliwa upya. Roho Mtakatifu ndiye anayekusaa. So kama Roho Mtakatifu amekusaa anakaa ndani mwako. Na kama una Roho Mtakatifu basi unahitaji kuokoka upokee Roho Mtakatifu. Hakuna wokovu nje ya Roho Mtakatifu, mpaka unahusishwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Maana unashangaa, unajua kuna mambo mengine yanatisha. Unakuta mhubiri ana kanisa tu kubwa alafu anauliza watu, kama unajua una Roho Mtakatifu inua mkono wako juu. Watu wana doubt, watu wana doubt. Unaona watatu wameinua, kurubu lote haliinui mikono. Maana hawana nini? Roho Mtakatifu. Na kama wanaye hawajui, hawana uhakika. Ujue ukweli kwamba kama una Roho Mtakatifu wewe bado hujasaliwa upya. Wewe bado haujaokolewa. Bado ni mwenye dhambi. Haleluya. So unahitaji mtu yeyote ambaye amemwamini Kristo anaye Roho Mtakatifu. Haleluya. Si suala la kuulizwa mahali kama unajua una Roho Mtakatifu inua mkono alafu unaanza kutout. Inua tu mara moja maana yuko tayari ndani mwako. Haleluya. So fundisho linaleta udhabiti wa imani katika maisha ya imani.
Fundisho linaleta udhabiti. Unaona maandiko yanasema kila andiko lenye pumzi lafaa sana kwa mafundisho. So fundisho linaleta udhabiti wa imani. Fundisho linaleta udhabiti wa imani katika maisha ya imani. Fundisho linaleta udhabiti wa imani katika maisha ya imani. Wow. Fundisho linaleta udhabiti wa imani katika maisha ya imani. Matendo ya Mitume 20:28. Fundisho linaleta udhabiti wa imani katika maisha ya imani. Acts chapter 20:28.
Nasema hivi: jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Yeah. Yeah. Upate kulilisha. Unaona? Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lolote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Maandiko yanasema tulilishe kanisa, maanake lipate kukua. Maanake tunaona mafundisho, kanisa linafaa lifundishwe, likue, lilishwe neno la uzima. So ufahamu wa mwamini unamsaidia katika ukuaji wa imani. Ufahamu, maana ufahamu utaupata katika mafunzo ama unapofundishwa ndio utapata ufahamu wa kumjua Kristo na ufahamu wa kujijua wewe ndani ya Kristo. 1 Peter 5:2, 1 Peter, waraka wa kwanza wa Petero 5:2. Ufahamu wa mwamini unamsaidia katika ukuaji wa imani. Manake ni kazi, umefika.
Waraka wa kwanza
Wa Petero 5:2.
nasema lichungeni kundi la Mungu.
Lichungeni kundi la Mungu. Na hapa kwa Matendo ya Mitume amesema tuwe waangalifu. Manake tulilishe kundi la Mungu. Kama Yesu amekuteua, kama Yesu amekuita, wewe unafundisha, wewe uko mahali hapa, Yesu amekupa kibali. Maandiko inasema jichunga sana. Maandiko yanasema kwamba chitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake. Kama unajua vizuri kwamba uko hapa na Yesu amekuita kwa ajili ya yani unahudumu, ni vyema kuchunga kundi sawasawa. Haleluya. Chunga kundi la Yesu sawasawa. Haya, soma hiyo.
Nasema lichungeni kundi la Mungu
Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo,
lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu,
si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo.
bali kwa moyo.
Haleluya. Umeelewa? Kama uko hapa mhuduma, nafikiri haya maandiko inatuhusu, Ndugu Joshua. Haya maandiko inatuhusu. Inasema si kwa kulazimishwa, ni kwa hiari. Haleluya. Yaani kumtumikia Yesu ni kwa hiari. Jitoe kwa hiari. Usiwe na msukumo, yaani usikulazimishwe. Tumika tu katika upendo. So ni kazi ya mchungaji kulilisha na kazi ya mwamini. Hebu sikia, ni kazi ya mchungaji kulilisha kundi na ni kazi ya mwamini. Kazi ya mwamini ni kukaa chini kufunzwa. Kazi ya mchungaji ni kulilisha kundi. Kazi ya mchungaji ni kulisha kundi, na kazi ya mwamini ni kukaa chini kufunzwa. Ni kukaa chini kufunzwa. Kazi ya mwamini anahitaji kukaa chini. Mwanafunzi mzuri anakaa, anafundishwa, anafundishwa. Mwamini anakaa chini, anafundishwa. Wengi ni wavivu wa kujifunza, wanaangalia saa. Haleluya! Hiyo imepatikana pia kwa mafundisho yangu, imepatikana kwa mafundisho, ingawaje nimeigusia mwanzo. Wengi ni wavivu wa kujifunza. Kazi ya mchungaji ni kulilisha kundi, na kazi ya kundi Ama kazi ya waamini ni kukaa chini ili wafunzwe. Hebu nikuulize swali, nani ameshawahi chunga ng'ombe? Nani ameshawahi chunga ng'ombe nyumbani? Ah, very good. No, ameshawahi chunga ng'ombe. Umeshawahi peleka ng'ombe malishoni, alafu wakakukomea wakakaa wakalala chini. Anakaa chini ya kuli. Eh? Huo unasikiaje? Si anakuudhi? Yaani unasikianga wewe umechukua muda wako kupeleka ng'ombe wakule nyasi walishwe. Alafu wanalala huko, wanalala kiwanjani. Wanakaa wanalala huko. Huwa ileti picha na haifurahishi. Sasa muamini ni kukaa chini afunzwe. Lakini ukweli ni kwamba wengi ni wafifu wa kujifunza, wanaangalia saa, ibada itaisha saa ngapi? Haleluya. Wanaangalia ibada itaisha saa ngapi niende. Fundisho, mtu anakaa masaa mengi, kama wakati wa Yesu walikuwa wanakaa mpaka hata siku 4. Kuna wakati Paulo alifundisha usiku mpaka mtu akatondoka kutoka kwa orofa akaanguka chini, akaenda tena akamfufua. Injili ikaendelea. Haleluya. Unajua leo ndio watu ni wafifu. Mimi swali langu kwako ni kwamba kama kanisa la kwanza la mitume wangekuwa na excuse kama za leo, wewe ungeisikia injili kweli? Injili ingekufikia vipi? Leo tuna excuse sana. Angalia mitume walifanya kazi na walihudumu. Wengine walikuwa na maafisi zao, walikuwa na shughuli zao, walikuwa wanafanya shughuli zao na bado walikuwa wanakutanika kule Yerusalemu. Majukumu ya huduma waliyafanya pasipo kupungukiwa. Walifanya kazi ya Mungu kwa kujitolea licha kuwa walikuwa na shughuli zao pia. Haleluya. Sasa ingekuwa kama leo, sijui kama injili ingefikia watu. Leo hata kwenda kushuhudia mtu unasema sina nafasi, unasema sina muda. Hawa jamaa walikuwa na kazi zao, lakini walikuwa na shughuli na kazi pia, lakini walihudumu. Ilipokuwa inafika wakati wa kukutanika, wanakuja, wanakutanika, wanashare ibada zao pamoja. Soma tu kitabu cha Matendo ya Mitume polepole, uone vile mitume walijitoa. First Timothy chapter 4:6. Hiyo tutarukaruka, utasoma 6:13 twende mpaka tusome tena 16. First Timothy chapter 4. Leo tu tunaweka msingi, leo tunaweka msingi. Tukienda mbele mbele huko utashangaa. Utajifunza maneno mazuri ya maombi. Utafurahia sana maana utakuwa kabisa katika kuomba. Taka tuombe zaidi. First Timothy chapter 4 verse 6.
Anasema wakumbushe ndugu mambo hayo, nawe utakuwa mtumishi mwema
Wakumbushe ndugu mambo haya, nao utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu
wa Kristo Yesu na mzoefu wa maneno ya imani
na mzoefu wa maneno ya imani
na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata.
na mafundisho mazuri yale ulio umesoma 6 peke yake. Sasa soma 13.
13. Hata nitakapokuja,
Umesikia Paulo anasema kwamba mafundisho ambayo Timotheo ameyapata kwa Paulo, aenda wafundishe watu mafundisho mazuri aliyoyapata, awakumbushe watu. Unajua ukisikia china, ukisikia tu kukumbusha watu, kumbe watu sahau. Haleluya. Ya, ni kusahau sahau tu ndio unaona inapita. Wakati mwingine tunakumbushana mambo ambayo tumeshahubiri siku zilizopita. Lakini wakati huu mafundisho yako YouTube. Enda tu tafuta YouTube, tumeweka mafundisho mengi sana. Utajifunza. Aya, soma 13.
nasema hata nitakapokuja kufanya bidii katika kusoma
Ya, anasema, hebu sikia, Paulo anamwambia Timotheo kwamba hata nitakapokuja ufanye bidii kwa kusoma. Kusoma nini? Elimu ya Kristo. Ehe. Yaani afanye study ya kutosha. Ehe.
na kuonya na kufundisha.
Na kuonya na kuonya na kufundisha.
Imeisha.
Aya, soma 16.
16 anasema jitunze nafsi yako na mafundisho yako,
Jitunze nafsi yako na mafundisho yako,
dumu katika mambo hayo,
tumu katika mambo hayo.
maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia.
Yeah. Ndio nikasema sasa kama wewe unataka Sunday moja umefundishwa, nyingine hujafundishwa. Wewe huwezi simama katika fundisho na ukafundisha mtu, maana itakukanganya. Lakini utakapofuatilia sana utakuwa na utapata mambo ya kuweza kufundisha wengine. Haya, soma 1 Timothy chapter 5:16.
Nasema hivi, mwanamke aaminie, mwanamke
Ati rudia. Mwanamke aaminie.
akiwa ana wajane na awasaidie mwenyewe, kanisa lisilemewe, ili liwasaidie wale walio wajane kweli kweli.
Hebu rudia hiyo.
Anasema mwanamke aaminie akiwa ana wajane na awasaidie mwenyewe, kanisa lisilemewe, ili liwasaidie wale walio wajane kweli kweli.
Wewe unasoma yenye sikusema. Nilisema 1 Timothy 5:17.
17 anasema wazee watawalao
Yeah. Wasee watawalao.
vema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu,
Unasikia, wasee watawalao vyema na wahesabiwe kustahili heshima maratufu. Ehe.
hasa wao wajitabishao kwa kuhutubu na kufundisha.
Hii nafikiri ni vitu viko tu wazi. Wasee watawalao. Anazungumzia wasee ambao wanaufahamu, wasee ambao wanafundisha. Wanastahili heshima maratufu. Wanastahili heshima maratufu. Wasee katika kanisa ni kufundisha. Kumbe wasee katika kanisa ni kufundisha. We kama wewe ni mzee hapa, maandiko yanasema ni kufundisha, unahitaji kufundisha. Wasee katika kanisa ni kufundisha. Wasee wanahitaji kuongoza wengine wafuate. Wamama nao wanasema sisi tunataka tuongoze, wasee wafuate. So inategemea tu vile ambavyo utajifunza zaidi na kukua. Haleluya. Maana kama wamama watashinda wasee kwa kuleta hoja za nguvu, basi wasee hawana bahati. So wasee ni kuamka. Ni walio, maanake wasee katika kanisa ni kufundisha na ni walio na ufahamu katika neno. Haleluya. Anazungumzia walio na ufahamu katika neno, si tu wazee. Si tu wazee. Anazungumzia hapa mzee na aliye na ufahamu katika neno. Mtu yeyote ambaye ana ufahamu katika neno, basi ukimuita mzee si mbaya. Haleluya. Yaani mzee katika ukuaji wa neno. So kama wako wazee kabisa hata wa umri wa kawaida, kama maana wanasema wanastahili heshima maratufu, lakini nao wanahitaji wahudumu na kufundisha. Haleluya. Wao wamekuwa katika ufahamu. Leo hii watu wanaomba nje ya maandiko, hawajafundishwa. Watu wengi wanaomba nje ya maandiko. Maombi yako inafaa iambatane na maandiko yaliyoandikwa. Leo hii watu wanaomba nje ya maandiko, hawajafundishwa. Maombi ya leo ni vitu tu, yani ni kuombea vitu tu. Watu wanaomba wapokee vitu, wanaomba nje ya maandiko. Wanaomba nje ya maandiko. Maombi ya leo ni vitu tu, yani ni vitu tu. Nataka kari, nataka hii, nataka hii, muda tu unapoteza mingi, nataka hii. Hakuna vitu vya roho. Lakini leo tutafundishwa zaidi, Yesu atatujalia. Nataka turejelee China kuonya. Tuliliona mahali ile jina la kwanza ambalo lilisema kuonya, kila andiko lenye pumzi. Ilikuwa lile lilisema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa sana kwa kuonya. Hebu turudie hapo.
Sema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya
Hebu sikia. Na kuwaonya na hapo tu kuwaonya watu.
watu.
Hilo kuwaonya pale inahitaji, inafaa iwe evidence. Hilo jina kuwaonya linafaa liwe evidence, ushahidi. Haikuwa iwe kuonya. Aliyeweka aliweka tu, lakini haikuwa iwe kuonya. Inafaa iwe evidence.
Tutalipata mbele hilo jina tu vile limetumika mahali tutaliona. Nafaa hilo jina maana yake ni evidence ama ushahidi. Tutalipata mbele tutakapokuwa tukiendelea, nitalirejelea. Hebu soma Hebrews chapter 11:1.
Waebrania 11:1. Basi imani
Basi imani ni kuwa na hakika
ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo.
ya mambo yatarajiwayo. Aya, jina bayana. Neno bayana ndio hilo evidence. Ukisoma kwa Biblia zingine utapata bayana, utapata evidence. Neno bayana ndio hilo evidence, ni ushahidi wa kitu. Manake mahali ambapo imetumika kwa Timotheo ya kwamba kuonya, maana mtu akisoma hapa alafu anapoanza kukemea watu, anakemea watu, anasema maandiko yanasema tuonye watu. Alikuwekwa hilo, liliwekwa tu na mwandishi wa tafsiri waliliweka tu kimakosa, lakini hilo jina ni evidence ama ushahidi. Ni ushahidi. Ni ushahidi wa kitu. Ni ushahidi wa kitu. Ni ushahidi wa kitu. Tuweze kufahamu kwamba maombi yanafaa yawe yaliyojengwa katika msingi wa neno. Maombi yanafaa yawe yaliyojengwa katika msingi wa neno lililoandikwa. Maombi yanafaa yawe yaliyojengwa katika msingi wa neno lililoandikwa. Maombi yanafaa yawe yaliyojengwa katika msingi wa neno lililoandikwa. Watu wengi maombi yao yamejengwa katika ndoto na maono, lakini maombi sahihi yanafaa yajengwe katika msingi wa neno lililoandikwa. Unapozungumzia neno lililoandikwa, manake na haya maandiko tuliyo nayo. Vitabu vya nyaraka vinafundisha kuhusu maombi, na tutakapoenda huku mbele utashangaa vitu tutakavyojifunza. Utajifunza vitu vya ajabu katika maombi ambavyo hujawahi jua. Watu wengi wamejenga maombi katika maono. Tutajifunza vitu ambavyo wewe mwenyewe hujawahi visikia. Unasikia ati kuna kikundi cha intercessor kinakutana, unasikia wewe umeota nini? Wewe una yapi? Una maono yapi? Alafu wanaanza kuomba kulingana na vile vitu ambavyo wamevipata. Lakini tukienda katika vitabu vya nyaraka hatuoni maombi yakiongozwa na maono. Maombi yanatokana tu na maandiko yaliyoandikwa. Neno andiko, maandiko ilisema kila neno lenye pumzi. Ama kila andiko lenye pumzi, Ilisema kila andiko lenye pumzi lafaa. Alipokuwa anasema neno kila andiko, maanake alikuwa anamaanisha kutoka Genesis mpaka Malachi ama Malaki. Ama tusomee hapo mahali. Tusomee hapo mahali ni kuelimisha kitu. 2 Timothy chapter 3:16 ndio mahali tulianzia.
2 Timothy 3:16. Kila andiko
Hebu sikia, amesema kila. Hebu nikuulize swali. Wewe si kama unafahamu kwamba akiandika wakati huyu anazungumza haya mambo, unajua hiki kitabu hakikuwa. Hiki kitabu cha Timotheo hakikuwa. Si kama unanipata? Hakikuwa.
Anapozungumzia, maana alikuwa anazungumzia maana hao walijifunza kutoka Genesis mpaka Malachi. Haleluya. Sana anaposema kila andiko lenye pumzi alikuwa anamaanisha kutoka Genesis mpaka Malachi. Maana hivi vitabu havikuwa vimeandikwa bado. Haleluya. Hivyo ndio alikuwa anamaanisha. So maana barua yenyewe ya Paulo haikuwa. Anaposema kila andiko, barua yenyewe ya Paulo haikuwa.
Tukirudi pia kwa huo mstari wa nyuma, inatupa ushahidi alikuwa anazungumzia yapi.
Yeah. Yeah.
Wacha nianzie 14.
Sema tu, soma verse yote anitaja ni unasoma hivi.
Oh, 2 Timothy hiyo tu
2 Timothy chapter 2 3,
chapter hiyo 3 naanzia verse 14.
yeah, verse 14.
Anasema, bali wewe ukae katika mambo yale uliofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa namba 15 anasema, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu.
Umeyajua tangu uto? Hebu amesema tangu uto?
Utoto.
Kwani tangu utoto hivi vitabu si unajua havikuwa? Si Paulo anamwandikia Timotheo. Paulo anamwandikia Timotheo, tangu utoto umejifundisha nini?
Maandiko matakatifu.
Umejifunza maandiko matakatifu yalikuwa wapi? Kutoka Genesis mpaka Malaki. Hehe.
Anasema ambaye aweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
Kumbe Torati, haya maandiko kutoka Genesis mpaka Malaki, ukiangalia kwa sura ya Kristo kuna imani iko ndani. Haleluya. Yaani anamsaidia mtu kumjua Kristo, itamuongoza mtu mpaka yanamchenga mtu mpaka anamjua Kristo, anamfahamu Kristo. Kama utasoma kwa msingi ama kwa sura ya Roho, kwa sura ya Kristo. Lakini ukivaa miwani ya Musa ukasoma hii maandiko ya Torati hii, wewe utakuwa utaona tu kuvunja madhabahu humo ndani, utakuwa unaona tu kuna laana zimenikalia, utakuwa unaniona, utaona tu nikitaka kulindwa lazima nitoe tai na kadhalika. Lakini ukisoma kwa sura ya Kristo utaona Kristo yumo ndani ya yale maandiko, maana hao walinena Kristo. So wewe ukisoma kitabu cha Genesis mpaka Malaki unafaa umuone nani? Kristo. Kama umuoni Kristo, basi shida iko. So Yesu pia aliwaelezea ndani ya maandiko yaliyomuhusu. Si Yesu kuna wakati hata maandiko inanukuu kwamba akawaelezea ndani ya maandiko pia mambo yote yaliyomuhusu yeye. Maanake Yesu pia alifundisha kutoka Genesis mpaka Malaki. So alieleza mambo yote maandiko yaliyokuwa yanamuhusu yeye. Hata Yesu Kristo hakutoa vitu hewani. Maombi hayatoki hewani. Kama unaomba maombi ya kutoka hewani utakuwa unakwama. Maombi yanatoka katika neno lililoandikwa. Yesu mafundisho yake yametoka katika maandiko ya Genesis mpaka Malaki. Paulo amefundisha, mitume wamefundisha kutoka Genesis mpaka Malaki, na wokovu umepatikana ndani ya yale maandiko. Maana hao walimnena Kristo, walimnena Kristo atakayesaliwa na afe na afufuke. So na haya maandiko kuanzia Genesis mpaka Malaki ndio inaitwa siri. Kama unaweza andika itakusaidia. Haya maandiko ukisikia maandiko ukisoma mahali inasema siri iliyofichwa, maanake maandiko ya Genesis mpaka Malaki ndio inaitwa siri. Na ufunuo wa siri hii uko ndani ya nyaraka ambazo zimeandikwa na mitume. Maandiko kutoka Genesis mpaka Malaki ndio inaitwa siri. Hiyo ndio inaitwa siri. Yaani siri hii ni Kristo alikuwa amefichika ndani. Alikuwa anahitaji tu kufunuliwa na Paulo akamfunua wazi. So hii siri, ufunuo wa siri hii uko katika vitabu vya nyaraka. Nikizungumzia nyaraka nazungumzia barua za mitume. Barua za mitume zimeanzia wapi? Ha? Kama wewe unasoma hali waraka wa hizo ndio nazungumzia. Hizo ndio zimefunua siri. Haleluya.
Hata ukisoma tu siku moja utaona inasema siri hii iliyofichwa nini na nini na nini sasa imefunuliwa nini na nini, ambaye ndiye Kristo. So hiyo siri ni Kristo. Siri ni kitu ambacho kinahitajika kuelezea. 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 Vile vile tujue kwamba hatutoi mwelekeo wa maombi katika Agano la Kale. Hatutoi mwelekeo wa maombi katika Agano la Kale. Watu wengi wanaenda katika Agano la Kale alafu wanatoa maombi huko, mwelekeo wa maombi. Watu walio ndani ya Yesu Kristo hawatoi mwelekeo wa maombi katika Agano la Kale, maana hili lilikuwa ni kifuli. Lilikuwa ni kifuli. Hatutoi mwelekeo wa maombi katika Agano la Kale, maana lilikuwa ni kifuli. Maanake lilikuwa ni kifuli. Ilikuwa ni siri. Siri ni kitu ambacho kimefichika. Ni unabii, kitu ambacho yani kimefichika. Hebu iko hivi. Ya jua iwaki. Nataka nani anaweza ona, nataka mnisaidie. Nataka kifuli cha hii simu. Naweza fanyaje hiyo? Au inaonekana hapo kwa meza? Unaiona? Kifuli ya simu. Sasa hebu nikuulize wewe, kama unataka hii simu yenye nimeshika, ni nini unafaa kuja kuchukua? Sasa maandiko yanasema Agano la Kale ni kifuli. Sasa watu wanaenda kwa kifuli badala ya kukuja kwa kitu chenyewe. Sura yenyewe ndio hii. So kama unataka hii simu, sidhani kama utaanza kujukangana na kifuli, utaenda tu kwa simu direct. Haleluya. So maombi hatutoi kwenye kifuli. Ukienda kwenye kifuli utakuta huko kwamba walifunga wakaomboleza na nini na nini na nini, alafu unaanza kuomboleza, unafaa mangunia. Yaani hebu sikia tu mwana wa Yesu anafaa mangunia. Hebu tuseme tu, acha nitumie ndugu Joshua. Mtoto wako mpendwa. Mtoto wako mpendwa. Ati anakuja amevaa mangunia, amejipaka chifu, alafu anakuja anapika makoti kwako anakuambia baba, nahitaji uninunulie viatu. Ama wakati analia unamuuliza unataka nini? Anasema nataka viatu baba. Si utamfanyaje? Ile mbia nitamtoa hapo. Ujue namba 1 amekutunisha. Namba 1 amekuchukulia kama si baba yake. Haleluya. Sasa utakujaje kwa baba yako na umevaa mangunia, umejipaka chifu, umechafuka, umejitunisha, unalia kwa baba yako. Ndani ya Kristo hatufanyi hivyo. Haleluya. Ndani ya Kristo hatufanyi hivyo. Hiyo ilikuwa ni mambo ya Agano la Kale. Bwana, ukija kwangu umevaa mangunia nitakuchomoa mbio my friend. Maana umenifanyaje? Umenidhalalisha. Haleluya. Watu wanamdhalalisha Mungu. Wanamdhalalisha Mungu. Mark chapter 11:24. Soma 23 na 24. Mark chapter 11:23 to 24.
Anasema hivi: Amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe.
Nataka usikiange hizo vitu vizuri. Hebu rudia vizuri.
Amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu,
Amini nawaambia. Hebu tuangalie hapa kidogo tu. Wacha, huu ni mlima, sawa? Nataka unielewe vizuri, huu ni mlima. Haya, anasema nawaambia
nasema amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu,
ya atakaye ambia mlima huu fanya nini?
ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo
Aha. Ya. Hayo hasemayo yametukia.
yametukia, yatakuwa yake.
Yatakuwa yake.
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali.
So mahali ameanzia inazungumzia yeyote atakayeambia mlima huu ni maombi. Unapokuwa katika kuomba.
Kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Sasa nikuulize swali. Huu ni mlima katika, wacha niseme huu ni mlima uko kwenye maisha yako, mfano tu. Alafu unataka huu mlima uondoke. Hebu nataka uanze penye umeanza. Huu ni mlima, nataka uchukulie huu mlima uko kwenye maisha yako na unataka utoke.
Nasema amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu,
Oh, so kuambia mlima huu unafaa ufanyeje? Mtu anisaidie. Unafaa ufanyeje? Yeyote atakayeuambia mlima huu anafaa afanyeje? So uko kwenye maombi umenyamaza, unasema ninaomba moyoni moyoni mlima uondoke. So unafaa ufanyeje? Usungumze maneno, si ni kweli? Maombi ni maneno. Watu wanatafakari alafu wanasema wanaomba. Kutafakari si kuomba. Ati umenyamaza hivi alafu una meditate, ati naomba, si maombi. Anasema yote atakayeuambia mlima, unauambia kwa maneno. Manake unazungumza, ni maneno yanatoka.
ng'oka ukatupwe baharini.
Sasa utawaambiaje huu mlima ng'oka na umenyamaza ale? Tunasema kimoya moyo ng'oka, utasikia? Au mlima utasikia. Lazima ufesi mlima na uambie kwa maneno ya kinywa chako. Ng'oka. Haleluya. Hapo ndio nilikuwa nataka. So Yesu alikuwa analeta picha ya kusema kwamba maombi ni kufanya hoja. Maombi ni kufanya hoja zako kuonekana ama kujulikana mbele sababa kwa maneno. Maombi